Tumekuwa tukitoa mafunzo ya biashara kwa muda mrefu, lakini pia wanakama wamekuwa wakisaidiana wenyewe kwa wenyewe katika kuhakikisha kila mmoja anaweza kufanikiwa katika biashara. Lakini kwa sasa tumeamua kurasimisha ili tuwe na wakufunzi wengi, wawezeshaji wengi wa mafunzo ya biashara katika kila kata, ili kuhakikisha kila mwanakama anakuwa na biashara imara iliyosimama, anaweza kumudu mahitaji yake, lakini pia anaweza kusaidia wengine. Lengo hasa ni kumfundisha mwanakama aweze kujua ni namna gani anaweza kutunza kumbukumbu, ni wapi anaweza kupata mkopo, na kama atakuwa na bidhaa atatafutaje soko. Lakini pia ni namna gani ataweza kumudu mahitaji yake binafsi, mahitaji ya kifamilia, huku akifanya biashara yake ikiwa imara. Kwa sababu kuna muda mwingine unakuta mwanakama anafanya biashara lakini ile fedha yote inaishia kwenye matumizi ya nyumbani. Kwa ni namna gani atafanya sasa ili kuhakikisha anaweza kusimamia biashara lakini pia anaweza kusimamia mahitaji ya nyumbani.
Mafunzo ya biashara nimeyapokea kwa mikono miwili kwa sababu yananisaidia, nimejifunza vitu mbalimbali vya mjasiriamali ambavyo vitaweza kunisaidia mimi katika shughuli zangu za kibiashara, ambapo hapo awali sikuwa nayo, nilikuwa natumia tu uzoefu. Lakini kwa sasa nimepata mafunzo, nitatumia ili kuweza kuifanya biashara yangu ikue zaidi siku hadi ya siku.
Mafunzo kwa ajili ya wanakama kama mabinti wanaofadhiliwa na mradi wa CAMFED. Kikubwa tulichokuwa tukiwafundisha ni kuhusiana na masuala mazima ya ufanyaji wa biashara, mbinu za kuwa mfanyabiashara, namna ya kuwa mshindani katika biashara na mambo yanayoweza kuwajengea ujasiri, kujiamini katika kutekeleza swala zima la biashara.
Mto Dawati niliungana na timu ya wenzangu wanaotoka vitengo mbalimbali kwa ajili ya mafunzo yanayoendelea ya ujasiriamali wa vijana ambao wanafadhiliwa na shirika la CAMFED. Tunafuatilia kwa sababu hawa wanakama pia ni wanajamii, na pamoja na kwamba ni wajasiriamali bado wanakumbana na vikwazo mbalimbali ambavyo viko kwenye jamii. Na moja ya vikwazo wanaokumbana navyo kama maafisa wa biashara ni masuala pia yanaingia masuala ya ukatili, masuala ya ulinzi wa mtoto, masuala ya ndoa kwa ujumla. Kwa hiyo muda mwingine unakuta wanaweza wakapata vikwazo wakiwa wanatekeleza biashara zao, wakakumbana pia na mambo ya ukatili. Kwa hiyo hili wenzetu wameliona na kuona kwamba wadau wote tunatakiwa kwa pamoja tufanye nao kazi na kuweza kuwajengea uwezo pia, hata kama wanavyofanya mambo ya biashara wakiwa wanakutana na masuala kama haya wafanyeje, au wakiwa kama sehemu ya jamii wanaweza kuwa wanafanya biashara, lakini pia wakumbuke wajibu wao pia kwenye masuala mengine yanayohusiana na